Kusema ukweli kabisa jamani, wabakaji sijui kwa nini huwa hawakomi, hata tu waongelee namna gani, yaani bado tu wanaendelea kufanya vitendo vya ukatili kwa watoto, huwa hawaachi. Yaani kila siku ripoti zinakuja za masuala ya ubakaji, kila siku napata taarifa huku mtoto amebakwa huku, mtoto amebakwa huku. Yaani kwingine mtoto mdogo miaka 3, utasikia mtoto wa miaka 3 amebakwa, mtoto wa miaka 2. Yaani watoto kiukweli bado hawako salama mpaka leo. Sijui wabakaji wana mpango gani, lakini na sijui kwa nini hawakomi wala hawana mpango huo wa kuacha hivyo vitu. Hili tukio limetokea maeneo ya Mwananyamala, na huyu mtu ambaye anaripotiwa ambaye amembaka huyu mtoto juzi ni mtu ambaye nilishawahi kufanya hekaheka yake ni muda mrefu, ni takriban kama miaka 5 imepita au 6. Nilishawahi kutoa tukio la huyu baba. Nakumbuka alibaka mtoto wake mwenyewe wa kumzaa wakati huo, na huyo mtoto alikuwa akiishi naye yeye mwenyewe. Huyo mtoto tena nakumbuka hiyo story ilienda kugundulika kwenye duka la dawa, kwa sababu yule mtoto wake alikuwa anamfanyia hivyo. Baadaye yule mtoto akawa anaumwa, sio akawa anapata maumivu. Kwa hiyo hali ya yule mtoto haikuwa nzuri kutokana na vile alikuwa anambaka, na huyo mtoto alikuwa na miaka 4 wakati huo. Alienda pharmacy na yule mtoto, nakumbuka dada wa pharmacy ndo aligundua tatizo la huyu, sababu alienda pale akadai kwamba mwanae sijui ana matatizo gani na nini na nini kwenye sehemu za siri. Kwa yule dada wa pale pharmacy kuona ndo akajua kwamba huyu mtoto anafanyiwa vitendo vya ubakaji. Ndo alitutonya sisi tukafuatilia hilo jambo, na huyu bwana akakamatwa, lakini alitoka. Kumbe alipewa shtaka la kudhuru mwili baadaye. Sasa sijui vilifanyika vitu gani huko, mimi sielewi. Akapewa mashtaka ya kudhuru mwili, kwa hiyo akakaa ndani kiasi, lakini akatoka. Hakupewa ile kesi ambayo alikuwa anastahili ya kupewa ya ubakaji. Nakumbuka yule mtoto wake alikaa pale Mwananyamala hospitali, ndio ambako alikuwa amepelekwa yule mtoto kutibiwa pale, lakini baadaye ndio hivyo baba akawa ametoka. Na alivyotoka nikasikia alitaka kumbaka mama yake mzazi, alafu mama mzazi akakimbia, yani mama akaondoka hilo eneo ambalo huyu kijana alikuwepo. Sasa ndio juzi tena, yani napata taarifa tena kwamba bwana huyo huyo ndo amebaka mtoto wa hapo wa jirani wa maeneo yao karibia anakoishi, kwa sababu ni huko huko Mwananyamala karibu na Ujiji. Sasa sijui haya mambo yanakuwaje. Sasa wasikilize majirani pamoja na mama mzazi wa huyo mtoto ambaye amefanyiwa vitendo hivyo vya ukatili vya kubakwa. Na mtoto huyu ni binti, ana miaka 9, ni mtoto mdogo, mtoto wa miaka 9. Alitumwa na mama yake usiku aende akanunue ndizi za kuiva ili aje kula. Ndio huyo bwana akakutana na huyo mtoto akampa mdoli, kama vile kumshawishi mtoto yule kwa mdoli. Kwa hiyo ilikuwa ni kama kwenye saa 3 kasoro. Kwa hiyo ndo mtoto kwenda kufuata huyo mdoli, ndo yule bwana kwenda kumfanyia hivyo vitendo mtoto vya kumbaka. Kwa hiyo mtoto ameenda kununua ndizi, amekaa muda mrefu mpaka wazazi wanatoka kumtafuta na majirani wanahangaika kumtafuta, ndo baadaye wanamuona mtoto anatokea maeneo ya bondeni. Mtoto mamake vile kuhamaki kutaka kumpiga, ndo mtoto akaanza kulia na kusema kwamba nimebakwa. Na kuna mama kweli akamchukua mtoto kwenda kumwangalia, kwenda kweli akakuta mtoto amefanyiwa hivyo vitendo vya ubakaji.
Mtoto alitumwa na mama yake gengeni. Ilikuwa saa 2:30, tumekaa mpaka saa 3 mtoto hajarudi, ndo mamake kwanza kumtafuta. Tushikana na majirani, tumetafuta mpaka saa 4 kasoro, mtoto ndo kuja kuonekana bondeni huko, ndo anarudi. Mtoto vipi? Alikuwa analia tu, kashikilia mdoli. Sasa watu mamake kwanza kakapaniki, wewe ulikuwa wapi, ulikuwa wapi, kama kataka kumpiga. Ndio mtoto akaanza tu kulia, watu wa jana wakaja, mtoto analia kwa sababu mamake afanya nini, kataka kumpiga. Ndio akaja dada mmoja ambaye huyu hapa, ndio kumchukua mtoto kumwangalia, kumkuta mtoto yani nguo imejaa uchafu, imejaa kinyesi, nguo yake ya ndani. Kuulizwa sababu ni mtoto wa miaka 9, anajua kusema kwamba nimefanya nini, ndio akajieleza nimebakwa. Unaona? Kwa kike. Ndio kusema kwamba nimebakwa, mtu unamjua, akasema tu alikuwa ni mbaba mweusi kanywa kiduku. Ndio basi tena ilikuwa hakuna cha kufanya, kumchukua mtoto kumpeleka polisi ili kuchukua nini arabili aende hospitali. Kaenda hospitali usiku ule, ilikuwa saa 8 mpaka kumpeleka hospitali saa 8. 5 mpaka saa 8 ndio watu wamerudi polisi. Sasa kasoro ndio watu wamerudi.
Watoto zetu waga wenyewe wakoza hapo nje, wenyewe wanacheza. Yaani mpaka mida ya saa 12 wenyewe tunafungaga ndani. Sasa jana wamecheza mpaka mida ya saa 1 hivi wako ndani, tumekaa ndani.
Wanacheza hapo kibarazani, mwisho unajua tena ndo mzazi kwa sababu umezaa mwenyewe. Fulani njoni kutume na gengeni hapo mitaa ya pili, njoni kutume, na kaida yake mtu anaenda na kurudi.
Na jengeni sio mbali, ni hapo nyuma.
Lakini alipofika mitaa kati hapo ndo kukutana na huyo kijana.
Sio mara ya kwanza.
Akamkamata, akampeleka bondeni huko. Hatujui ni bonde gani, lakini sisi kwa kuwa tujaenda, wanaume ndio walioenda. Kufika huko anarudi mtoto, kwa sababu sisi wengine tumegawanyika. Huyu kundi limeenda kumtafutia huyu, kundi limeenda huku, kwa hiyo tukawa tujui tunampatia wapi. Kidogo Mungu si Asumani, tunarudi tunamkuta huyu msichana huyu amemkamata, akaambia ulikuwepo, yuko naye chumbani. Sasa mimi sana ujuaga sometime ile unajua tumezunguka sana tumechoka. Naanza wewe Fai ulikuwepo wapi?
Karipia.
Yaani ile kumkaripia sasa alivyosikia ile kelele ambayo tunamkaripia akaanza kufanyaje kulia. Akasema huyu, akasema mama usiongee, njoo tumwangalie kwanza huyu mtoto amefanyeje. Kuja kumwangalia mtoto tayari ameshaharibiwa. Sio mara ya kwanza, kwa sababu siku mwanangu tulimtuma mafuta, vijana wawili wamekuja wamemkaba.
Mtuhumiwa sio mara yake ya kwanza.
Hakumfanya chochote zaidi ya kumsonya tu na kumwangalia mkononi na begani 300 akamwacha. Lakini ingekuwa ni mtu mwingine ambaye hakuna mtu ambaye alopita pale, inabidi yeye mwenyewe angechukua angefanywa kitendo kama hichi. Hii tabia ikomeshwe. Yaani tunaomba serikali hii tabia ikomeshwe. Mama kama anatuangalia Mama Samia Suluhu, kwa sababu ndio mwanamke mwenzetu anajua uchungu. Tunaomba tusaidie kwa hii tatizo lililotokea leo leo kwa mtoto wetu. Siku nyingine kuja kwa mtu mwingine atafanya. Na kawaida hii nasikia kaka sio mara kwanza, sio mara pili. Hii ni mara ya tatu.
Alishamfanyia mtoto wake wa kumzaa.
Anaenda sehemu maarufu kwa kama mfano Segerea polisi wanamtoa.
Anamtoa.
Anaenda anatoka. Kwa staili hebu tuambie atabaka watoto wetu wangapi? Inajulikana na yuko polisi, kashakamatwa.
Kakamatwa.
Mpaka sasa tunaangalia uchunguzi wa serikali.
Akiwa anasemaga anaendaga anatoka.
Wanatusaidiaje? Anakaa anatoka, anakaa anatoka.
Tunachotaka si asitoke, sheria ifuate mkondo wake.
Kwa sababu yeye mwenyewe huyo nikashamfanya hadi na mwanae. Hili tukio la tatu, mwanae mamake mzazi ni mbaba tu wa makamo, hatujui ni wa miaka mingapi kiukweli.
Anatoka. Na kama kwa miaka 30 kwenda mbele. Miaka 30 kwenda mbele.
Kwa staili sio mmoja tu huyu. Hii tabia ikomeshwe kwa vijana wote.
Wapo vijana wapo
Tunaomba mtusaidie kama serikali.
Mwananyamala, kata ya Mbuyuni,
Mwananyamala Ujiji, kata ya Mbuyuni Ujiji. Tunaomba, maana sasa tunaogopa hata kuwatuma watoto zetu hata ikiwa saa 7 mchana. Wanatumwa mkaa saa 7 wanakuja na polo 1000 za mkaa. Hali yenyewe ngumu sasa hivi dada yangu kama unavyoona. Mwenyewe ndo buku yangu ya ngamo. Unapompola mwanangu mimi nafanyeje? Sinaumbuka kwa maisha haya ambayo ya mjini sasa hivi. Tunaomba serikali mtusaidie ili zoezi la wabakaji na vibaka mtusaidie, tunaomba.
Mimi mtoto nilimsikia kati analia huko nje. Wakati wa kumsikia watu wamemjazia ndo anamuuliza, akasema mimi nifanyaje? Nimebakwa. Kabidi nimchukue mtoto yule, nikamuingiza ndani kwangu, nikamchungulia, nikamvua, nikamwangalia. Namkuta mama vikote kote. Kwa hivyo ndo nilichokiona, ikabidi tena ndo nitoke niwaambie wenzangu.
Hii ni tukio la mara ya kwanza, hatujawahi kusikia.
Hajawahi kufanya, ndo mara ya kwanza anamfanyia. Kwa hiyo hii ni mara ya kwanza.
Hii tukio la mara ya kwanza.
Alimtishia, alimwambia ukisema nitakuua.
Nitakuua.
Kamshikia kisu.
Kamshikia kisu na kamziba mdomo, asipige makelele.
Amshikia kisu akamfunga mdomo ili asipige makelele.
Ya ngumi.
Baada ya kutaka kumuingilia kinguvu ikabidi ampige ngumi.
Muingilia, ampiga ngumi.
Anasema amenipiga ngumi, hata kukaa mtu vena hospitali hakuweza kukaa, anashindwa.
Kashindwa hadi kuinama. Anashindwa.
Tumepata matibabu na tulivyosikia kaka mwenyewe na yeye ana ugonjwa, sasa tujui kwamba mwanetu atakapotumia hizi dawa, Mungu atusaidie tu kwa hizi miezi, yani atupe moyo na atupe nguvu Mwenyezi Mungu ili tatizo la mtoto leo tufanye lisitokee.
Kapimwa, ana ugonjwa. Atusaidie lisitokee kabisa.
Pate dhamana aende jela,
Yaani huyu asipate zamana, tunaomba aende jela moja kwa moja, kwa sababu dada yangu mara kwanza kamfanyia mwanae ametoka, mara ya pili mamake mzazi kabidi akimbie, hakuwahi kumfanyia mamake mzazi, ibidi akimbie. Mara ya tatu kamfanyia tena mtoto. Ili ni tukio la nne. Kwa ni mtu ameshazoea, anakuja anafanya na
La nne. Ashazoea kufanya matukio
anafanya anaenda jela anatoka, asitoke.
kuondoka. Kwa hiyo tunaomba serikali huyu kaka asitoke, akae huko huko. Na polisi ulivyoenda amesema kabisa ukisema na kuchoma sindano, anamwambia mtoto.
Anamwambia mtoto.
Tunaomba mtusaidie jamani. Cheza hapo, mazingira ni ya kwetu, wanacheza wenyewe hapo ndani, wakija wanatoka wanaenda nje, wanakuja ndani wanatoka.
Ni kawaida.
Hivyo ni yani hatuwezi kumfungia na kwa sababu wenyewe kwanza ndio maana tumeshangaa kwa mara ya kwanza. Hakuwahi kutokea kwa mtoto wetu, ndio maana tumeona jana.
Ndio hivyo, yani mimi nilikuwa wa mwisho, yani wenzangu wote walikuwa wamesharudi. Kwa hiyo narudi hapo, nafika nje hapo ndo nasikia watu wanaongea kwamba mtoto kaisha bakwa. Ndo nauliza nani, wakajifanya kama hawamjui, hawakutaka kuniambia. Nafika hapa ndo huyu ananiambia yani mtoto kaharibika. Mimi hata kumwangalia sikutaka. Kwa hiyo tukaenda nani polisi kule, tukafika Mwananyamala. Ndo kule tukaingia kwa daktari kumwangalia kweli mtoto mara amejaa nyuma na mbele. Basi ndio hivyo akapimwa vipimo pale, tukaandikiwa dawa, tukarudi nyumbani.
Majeraha mengine alikuwa anaugulia tu mgongo kwamba kapigwa ngumi.
Alikuwa anagulia mgongo na sehemu hizi anasema zinauma. Alikuwa anampiga alivyokuwa anakataa.
Mlimtuma nini kwa mida hiyo ya saa moja?
Ndizi za kuiva. Genge lipo hapo.
Hapo ilo hapo nyuma.
Karibu tu na migea na gea za midoli.
Midoli. Alimpa mdoli.
Anawalagai tu kwa sababu ya midoli tu.
Wastahili tunaomba serikali mtusaidie tu. Huyo kaka asitoke.
Kwa kwamba chukua mdoli huyu, kumbe ndo anataka
Alimpa mdoli ndio, na mtoto kakutwa nao huo mdoli mpaka sasa mdoli uko kituo cha
Mpaka sasa hivi mdoli
Yaani
polisi.
uko polisi.
mimi ombi langu ninachomuomba Mama Samia nisaidie. Najua mwanangu sasa hivi kashaathirika kisaikolojia kwa sababu atakuwa anacheza na wenzie nje huko, watakuwa wanamtania.
Wanamtania.
Ina maana hata ile katika masomo ina maana atarudi tena nyuma. Yaani kila kitu atakuwa anarudi nyuma. Kwa hiyo mimi ninachoomba anisaidie tu, yani huyo baba asitoke. Unaona, mimi ndio ombi langu na mimi namuomba Mungu kwamba nasikia kaathirika, mwanangu asije akapata huo ugonjwa.
Sasa haya mambo jamani yataisha lini mambo haya? Lakini uzuri ni kwamba mtoto vile vile alivyokuwa, yani na hali ile ile aliyokuwa nayo, mtoto alipelekwa polisi hivyo hivyo na nguo zake zikiwa kwenye hali hiyo hiyo. Alafu sasa mbaya zaidi, huyo mbakaji alichokifanya, amempiga mtoto ngumi za mgongoni, kwa sababu yani ni amemfanyia vitendo vibaya, yani amembaka na amemlawiti mtoto mdogo wa miaka 9. Kwa hiyo wakati harakati za mtoto akiwa hataki, yeye ameweza kumpiga, amempiga mtoto mgongoni, mtoto anaumwa mgongo. Sasa ukatili gani huo jamani watu wanafanya mpaka mtu unambaka mtoto mpaka unampiga kama hivyo, unamuumiza, afu anamwambia kwamba usipige kelele, usiende kumwambia mtu, kumwambia mtu nakuua. Kwa hiyo bahati nzuri wazazi baada ya kumuona hivyo pale na majirani wala kina mama wamempeleka mtoto hivyo hivyo polisi kama alivyo.
Halikaliwi. Liko yani ni gofu.
Yaani ni gofu tu tufanye.
Gofu tu halikaliwi. Kwa hiyo ingekuwa ni nyumba labda kuna wapangaji wengine, ingekuwa rahisi tu kusikia, lakini ni gofu haina mtu. Ndio alipoenda kamziba kitambaa cha mdomo, kampiga na ngumi mgongoni, kwa mtoto alikuwa hana cha kufanya. Ameenda kamshikia kisu. Ukipiga kila kuua. Ndo kamfanyia hivyo, baadaye kamwacha tuondoka.
Tena kamwacha huko.
Kamwacha huko mtoto mwenyewe ndo karudi mwenyewe.
Karudi mwenyewe.
Kwa hii tabia jamani ikomeshwe, asitoke ukaka, watoto wadogo hawa.
Ikomeshwe, asitoke huyo kaka, auze tusegelee afe huko huko.
Hawa niende kafungu. Tunajua sheria ya mbakaji ni miaka 30. Kwa hiyo itimize ahadi yake
Iongeze 30 iwe 60.
Iwe hata 100.
kwamba mbakaji atafungwa miaka 60, itimize ahadi yake. Asitoke.
Hata 500.
Miaka
Yaani hata
Tena anabaka
30.
300, yani hata afungwe maisha ili asirudi
anatoka, anabaka anatoka.
Hapo mimi naona yani anabaka anamharibu mtoto kama hivyo.
tu. Kwa nini unamwachiaje mtu mbakaje?
Unajua tayari kashamharibu. Ukishika hivi maumbile yake chini kule, ina maana kamharibu mtoto.
Kashamharibu mtoto.
Kawekwa ndani, hapa nagaramikia gharama, hospitali nimegharamikia gharama. Lakini yeye yupo kule, ina maana halipi chochote, mimi ndo natoa gharama.
Amekaa tu afu mwisho wa siku unakuja kumtoa mtu.
Alafu mwisho wa siku anatoka.
Haiwezekani.
Sasa mimi ninachoomba yani
Asitoke tu huyu baba.
Sheria ifuate mkondo wake. Hicho ndio kikubwa.
Miaka 30 ongeza 30 iwe 90. 100 kabisa.
Kaka alimkuta hapa.
Kwa maelezo yake mtoto.
Hapo kaka.
Genge lenyewe
Genge leo ni hapa. Kwani mtoto atashindwa kumtuma hata kama ni saa ngapi?
Unamtuma. Ah, karibu.
Genge hilo hapo. Naona ni nyumba ya pili.
Sio mbali.
Genge ndio hili.
Asirudi kabisa kabisa, tumemchoka. Tukio lake sio la mara ya kwanza wala mara ya pili.
Kashafanya mengi.
Na mama yake anajidai na watu serikalini na watu serikalini, hao watu. Sasa tunaandama huko huko, tutaenda serikalini tena. Mwambie Mama Samia Suluhu ili swala alione, alione lisifumbiwe macho. Mtoto mdogo kaingiliwa nyuma kimaumbile, jamani kweli. Ila niuma kama mwanangu wa kumzaa mimi.
Sawa sawa. Kweli.
Dada nimechoka. Wewe acha.
Jumba ndio hilo hapo, maeneo ndio huko.
Tuna miguu ile.
Kwa eneo lote dada,
Kwa hapa ndo alimweka mtoto.
Hapo ndo sehemu ya tukio, ndo alipomlaza mtoto. Shumu hiyo kubwa kubwa, miguu ile pale, miguu ile. Kama hapa chimbiki tuchimbe chimbe kidogo vizuri. Na unaona kabisa mtoto alikuwa anashika ukutani, anaogopa na analia. Anahangaika kavutavuta hadi vitu hivyo. Mtoto hapa angeokolewa na nani jamani? Wanataka kuua mtoto, ataokolewa na nani jamani? Mama Samia Suluhu atusaidie huyo mtu asitoke tena na tena. Yaani huko huko jela. Wakimtoa
asitoke, yani akae huko huko
miaka 100.
Yani hapo
sana yani ametufanyia kitendo, yani kile tumeenda kazini asubuhi, lakini tumeenda roho zinauma sio siri. Yani naenda kazini lakini mimi nafikiria mara mbili mara tatu, jamani, jirani yangu jamani, inakuwaje? Sana mtoto wa mwenzio ni mtoto wako. Huwezi kusema mtoto wa mwenzangu anapata shida kama vile ngoja nimwache. Hapana, lazima umtetee.
Yaani lazima umtetee kwa kitendo alichotufanyia, hajatufanyia favor kabisa. Sasa tunaomba yani mtusaidie jamani kwa mkubwa wenu. Yaani tunaomba sana. Sisi wenzetu tunaenda makazini, hatujui kunyuma tunavyowaacha. Tunaenda asubuhi, tunarudi usiku kutafuta maisha. Watakula nini kama hatujatoka? Tusema tuwawinde nyumbani. Tutafanya nini? Anataka daftari, anataka kalamu, anataka nguo ya shule, anataka sijui 200 aende na shule. Atapataje kama hatujatoka? Na huku nako kuna nyuma kuna wenzetu tunakuja kutufanyia mambo kama haya. Hivi kweli hata unaenda unakuwa na moyo kweli? Tunaomba sana yani mtusaidie jamani, mwambieni jamani rais yani alisimamie sana hili tendo. Yani mwambieni sana kwa kitendo kama hiki, mtoto kama yule jamani, uchungu unarudi pale pale mwanzoni. Mizeni yani asitoke. Yani ongeeni na serikali, yani mkandamize asitoke. Atazidi kutufanyia maovu kwa watoto wetu.
Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku mbakaji ana dhamana. Kwa hiyo hata sio ajabu kumwona yule bwana tena atakuwa yuko nje wakati akiwa anasubiria mambo mengine yaweze kufanyika. Kwa hiyo jitihada zinaendelea. Kuna mwanaharakati ambaye nimezungumza naye anaitwa Janet Mawinza, ambao wenyewe wamesema kwamba watahakikisha mpaka huyu mtoto anaipata haki yake. Tumsikilize.
Kwa jina naitwa Janet Mawinza, nafanya kazi na shirika la wanawake katika jitihada za kimaendeleo na pia ni mratibu wa kituo cha taarifa na maarifa cha kata ya Makumbusho. Tulipokea taarifa kwamba kuna mtoto ambaye amebakwa. Baada ya kupata hizo taarifa, nikashirikisha na kituo, wanakituo wakafuatilia. Baada ya kufuatilia, kweli tuliweza kufanikiwa kumpata mama ambaye ana mtoto aliyebakwa na baba, wakishirikiana na mjumbe walimleta, tukaweza kuongea na mama na tukawasiliana na wengine ambao wameweza kufuatilia hilo, kuweza kuona ni namna gani hilo swala limetokea, lakini linaweza kufuatiliwa namna gani. Tuliweza kuongea nao na tukaweza kufuatilia ili aweze kupata huduma hospitali, lakini pia mtuhumiwa aweze kukamatwa. Tunashukuru hayo yote yalifanikiwa. Mtoto aliweza kufanyiwa vipimo kwa wakati na wala hakuogeshwa. Na hili ndio tunalolishukuru zaidi. Lakini pia wananchi, kwa ushirikiano wa wananchi na wanakituo, waliweza kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa. Na kwa sasa mtuhumiwa tayari yupo kituoni polisi, na wenzangu wameenda kufuatilia wakiwaongoza wale wahanga kwenda kufuatilia namna ya kuweza kujua wanampata mpelelezi ili haki ya yule mtoto iweze kupatikana. Niseme matukio haya ni matukio ambayo yanajitokeza mara nyingi kwa ajili ya hali ya jinsi ya miundombinu jinsi ilivyokaa. Kwa hiyo wale wahalifu wanatumia nafasi hiyo. Ila kwa hili ambalo limetokea, huyu mhalifu tayari alishawahi kufikishwa mara ya kwanza kituoni kwa sababu ya tatizo hilo hilo la ubakaji, ambapo alikuwa amediriki kumbaka mtoto wake wa kike ambaye alikuwa na miaka 4. Unaona, na alifungwa. Ila kwa kipindi kile, kwa sababu mtoto alikuwa anakaa naye yeye mwenyewe, mtoto yule alihukumiwa kwa shambulio la aibu. Kwa hiyo hakufungwa miaka 30, alifungwa kwa shambulio la aibu. Kwa hiyo kifungo kilipungua, lakini pia hata kile kifungo chenyewe hakukimaliza kule gerezani, alitoka mapema. Sijafuatilia zaidi kwamba ni vitu gani ambavyo viliweza kumtoa kule gerezani. Lakini sasa amekuwa akiendeleza hiyo tabia, kwa sababu alivyorudi tena tulipokea taarifa kwamba kuna mtoto amebakwa, lakini amelawitiwa. Tulivyofuatilia hatukuweza kupata ushirikiano. Kwa hiyo hilo pia tuliliacha, hatukuweza kwenda. Lakini sasa na hili hapa tena lilivyotokea tena, tukasema hapana, ipo haja ya kuweza kuangalia namna ambavyo huyu bwana anaweza akachukuliwa hatua ili watoto waweze kuwa salama. Kama tunaweza kusikia kila siku kila siku juu yake yeye kuhusu swala zima la kuhatarisha maisha ya watoto, nafikiri kutakuwepo na hatari zaidi na ataweza kuharibu kundi kubwa la watoto hasa wa kike na wa kiume. Kwa hiyo ipo haja ya kuona namna vyombo vinavyohusika kuweza kuchukua hatua sahihi na thabiti kwa wakati ili watoto waweze kuwa salama. Kwa sababu kwenye kata ya Makumbusho kila mtu yupo macho katika swala zima la ulinzi wa watoto, lakini bado haiwezi kuzuia Mama kumtuma katoto kake kwenda dukani, ukiangalia ule umbali ambao mama alimtuma mtoto kwa wakati ule ulikuwa sio umbali mkubwa kusema kwamba labda alienda mbali, ni eneo la kwenda dakika 2 na kurudi. Sasa tuone kwamba ni hatari kiasi gani. Pia nitoe wito sasa tuone kwamba namna ambavyo tunaweza tukajifunza kuona kwa kipindi gani watoto wetu tuwatume, lakini pia ni kipindi gani kila mtu anatakiwa awe msimamizi na mwangalizi wa watoto. Kwa sababu kama kila mtu hatavaa uhusika wa ulinzi na usalama wa mtoto, basi haki za watoto zitazidi kupotea. Kwa hiyo ni vyema kila mtu asimamie, aone kwamba swala la ulinzi wa mtoto linamhusu yeye mwenyewe binafsi. Ameona mtu ameongozana na mtoto hamuelewi, lazima amuulize mtoto huyu unaenda naye wapi. Ameona watoto wanacheza kwenye maeneo hatarishi, basi atumie muda wake kuambia kwamba jamani, hapa mnapocheza watoto sio salama. Usione kwamba huyu wa kwangu au yule sio wa kwangu. Ni muhimu zaidi kuweza kufahamu namna ambavyo wewe mtu binafsi unaweza kuhusika katika swala zima la ulinzi na usalama wa mtoto, kwa sababu wanasema mabadiliko yanaanza na mimi mwenyewe. Yaani mimi ndio chachu ya mabadiliko. Kwa hiyo unaposema mimi ni chachu ya mabadiliko, lazima uangalie ni mabadiliko yapi ambayo unayatamani kuyaona. Inawezekana tukapambana sana katika mabadiliko ya kisiasa, lakini kumbe kuna mabadiliko ya muhimu ambayo tunatakiwa kwanza tuanze nayo huku. Yakishabadilika huku, haya masuala ya kisiasa yatakaa vizuri baadaye. Kwa hiyo ni vyema katika kuangalia hilo. Asante.
Kwa hiyo ndio hivyo, mtihani ndio huo, watoto wetu hawako salama. Kama hivyo, unatuma mtoto wako anakwenda dukani tu, halafu anakutana na mtu anamfanyia vitendo kama hivyo. Yaani ukatili bado upo jamani, tuendelee kuupinga na kuupinga kwa nguvu zote, kuhakikisha hawa watu ambao wanafanya vitendo hivi sheria inawabana, ili iwe fundisho. Siku nyingine mtu akitaka kufanya hivyo vitu hata asijaribu, ajue kwamba sheria itanibana kweli kweli. Ili pengine watapata uoga. Tunaomba jamani, kunakohusika polisi, mahakamani huko, wanasheria, mjaribu kupambana na hili jambo la watu ambao wanafanya ukatili kama hivi kwa watoto. Unaenda unambaka mtoto mdogo wa miaka 9, anambaka na kumlawiti, anampiga. Na ndio maana mwisho wa siku kuna watoto wengine huwa wanabakwa afu wanauawa, yani anakufa kwa sababu wanakuwa wanawafanyia vitendo vya ukatili. Anambaka, pengine mtoto anapiga kelele, anamziba pumzi, anampiga, anamuumiza, basi inakuwa ni mtihani moja kwa moja. Haya, mtoto kama huyu amefanyia vitendo kama hivyo vya ubakaji, mpaka leo anaumwa mgongo, amempiga mangumi mtoto ya mgongo, amemuumiza kama hivyo. Kwa sababu gani watu wanafanya hivi? Yaani bado ukatili upo mwingi tu, watoto wetu wanaumizwa kila siku. Kwa sababu gani wanafanya hivyo vitu? Mimi nafikiri ni kwa sababu tu sheria saa nyingine inakuwa haijakazana hasa kuwafanyia sheria ngumu watu kama hawa ambao wanabaka watoto, pengine wangeogopa na wakaacha kufanya hivyo ambavyo wanavifanya. Usiache kutembelea katika YouTube channel ya Geah Habibu, lakini pia usiache kusubscribe.